Anaongea kichwa na hamna mkuu mtu Eh.
Imewashwa.
Oya vipi?
Bwana, mechi umeionaje?
Mechi mwanangu iko poa na iko fresh kabisa.
Unafikiri makosa liko wapi kwa sababu mmepata ushindi wa goli chache licha ya kuingia nusu finali?
Makosa ni toka mwanzo alikuwa hakuna makosa, mpira ulivyoisha. Mpira umeisha, mchezaji wetu anakanyagwa bila makosa yote. Sijui nyinyi mnachukuliaje kama nyinyi watu wa habari.
Wewe kama shabiki umelichukuliaje?
Mimi kama shabiki siwezi kukubali agharamikiwe na gharama zake ile pale kubwa ishatumia sisi.
Wa mambo vipi?
Safi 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 safi.
Bwana, mechi umeichukuliaje baada ya kushinda mabao 2-0?
Mechi kwa sababu sisi mechi ya Simba leo ilikuwa kama mazoezi. Zaka kaongea sana kuonesha kwamba Simba mechi iliyopita baada ya cross ya Kapombe kafunga Kagere tulikuwa tumependelewa.
Jamani, mwisho tutaibiana basi.
Sasa leo tunataka ongee. Simba ilikuwa inafanya mazoezi na mechi leo Azam tumewazidi possession, tumeangalia 90-10. Hii ni fundisho. Yaani hapa shida ilikuwa sio Azam. Kuna mtu hii mechi alikuwa anatafutwa. Anayetafutwa ndio tutakutana naye mechi ijayo nusu finali. Sio Azam. Azam kaingilia shughuli tu. Asante.
Tunaenda kukutana na Yanga Afrika ambao mechi iliyopita mmekubali kipigo cha bao 1. Unapenda kuambia nini kuelekea kwenye nusu finali?
Acha kauli za ajabu kwenye media. Acha kauli za ajabu kwenye media. Toka nyuma.
Yanga tulikuwa kidogo hatujafunguka.
Toka bwana.
Kwa hali ilivyo sasa hivi Yanga, kwa hali ilivyo sasa hivi Yanga tunasubiri mechi inayokuja wajiandae. Tunataka mechi inayokuja Simba na Yanga, Yanga wa 20 Simba wa 11.
Tumewatoa Yanga, tumewatoa Azam, tutawatoa na Yanga pia.
Labda mimi niseme hii ndio Simba. Leo wamekutana watu wanaojua mpira. Sawa, mimi nawasubiri Yanga. Tena nawahitaji sana. Yaani tunawaomba hata kesho asubuhi. Kwa mpira huu labda wakaloge sana, lakini kwa mpira tu wa chini wataomba pole. Ila tunachokiongea, mimi naomba nizungumze kuhusu Frank Domayo.
Ndio.
Alichokifanya sio kitendo cha ungwana katika mpira.
Ndio.
Mpira umeisha. Alichomfanya Kapombe, tunaiomba Federation wasimame na wachezaji watovu wa nidhamu namna hii.
Ndio.
Alichokifanya Frank Domayo sio kitendo cha ungwana wala sio mpira, ila hii ndio Simba.
Ndio.
Sawa, hii ndio Simba. Sisi Simba sio wakorofi, ila wakitaka ukorofi tutaufanya. Tunaomba serikali isimamie swala la Frank Domayo. Amefanya kitendo sio cha ungwana wala sio mpira katika mpira.
Kabisa. Ndio.
Sawa, huu ni ubovu na wao wameanza kulalamika.
Ndio.
Mimi naomba nimwambie msemaji wa Azam FC apunguze mdomo, mdomo umemponza.
Simba ndio mabingwa.
Hii ndio Simba, Simba ndio mabingwa, ndio mabingwa wa nchi hii.
Mabingwa nchi.
Ila nawaomba Yanga kuanzia leo waanze kulala huko wanakolalaga, na tipu hii watalala na viatu.
Kabisa.
Sawa, tuliongea kutoka Mbeya.
Molson yuko wapi?
Sawa, Molson anakula bata, mbona hivyo jamani? Molson anakula bata. Hii ndio Simba. This is Simba.
Hii ndio Simba mabingwa.
Piga kelele kwa Simba yake.